Kwenye stage hawa watakwenda kutuletea wageni wetu maalum wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Msiniangushe. Haleluya. Makofi mengi kwa Elohim, naomba tuketi. Makofi mengi kwao. Elohim, karibu.
Makofi mengi kwa ajili ya Elohim kutoka Itope. Mzee Ngemela umechelewa kidogo. Hawa watoto wameonyesha upendo wa hali ya juu. Waliposikia tumemwalika baba yao kwa ajili ya kumwaga, wakasema a, hatukubali, tutaenda pamoja naye. Makofi mengi tena kwa ajili ya Elohim. Mungu awabariki na Mungu azidi sana kuwatumia. Haleluya. Leo ni siku ya kufurahi. Kabla sijamuinua mtumishi wa Mungu mchungaji kwa ajili ya neno la ufunguzi. Litakuwa neno fupi sana, kwa ufupi kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya kuu. Karibu. Kwaya kuu, hamjainuka? Alikuwa ni baba wa kwaya zote. Nimesema yeye alikuwa ni Yerusalemu, lakini kwaya kuu ameimba. Asubuhi wakati anaimba hapa, wengi wengi mlikuwa hamjafika. Ule wimbo sio kwamba alikuwa na solo, ni sauti yake. Haleluya! Ni sauti yake yeye mwenyewe aliingiza. Kwa hiyo sasa, kwa nafasi hiyo baba, tunatamani tena ule wimbo sasa hivi. Haleluya! Ninatamani vigelegele vingi sana ule wimbo tuimbe kwa furaha na makofi yawe mengi. Karibu studio.
Makofi mengi kwa ajili ya kwaya kuu. Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Mwang'onda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kuielewa Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwang'onda ametukusanya mahali hapa. Makofi mengi kwao. Lea kipunga mkono mahali ulipo mama, tulikumisi sana. Makofi mengi kwake. Asante sana, asante sana. Mwenyeji wetu mchungaji wa usharika wa Temeke. Baba, kwanza kabla sijakuinua, hebu simama tu kwanza tukupokee wewe kwanza. Ya, kanisa, naomba makofi mengi sana kwa ajili ya baba kabla hajaanza kuzungumza. Makofi hayatoshi. Hivi vinanda kazi yake ni nini? Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Memba. Haleluya. Yes. Asante. Kabla sijampa maiki kusema, nataka tu niseme hivi kwamba kama sio huyu baba, yumkini hata hii sherehe isingekuwepo. Kwa sababu ya usimamizi wake, makofi mengi zaidi tena kwa ajili yake. Yes, baba, karibu useme maneno machache na utufungulie sasa shughuli yetu ili sasa tuweze kuendelea na mambo mengine. Haleluya. Lakini utatumia nafasi hiyo pia sasa kukaribisha watumishi. Wewe utawakaribisha watumishi tu, afu hao wengine hao kuna watu watahusika. Karibu tufungulie, lakini uwakaribishe ama utambulishe watumishi ambao umeambatana nao kwenye shughuli hii. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba. Makofi mengi tena kwa ajili yake baba.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kabla ya kusema neno lolote, naomba tusikie neno kwa ufupi tu, kwa ufupi toka kwa mwinjilisti wetu Mwalimu, kwa ufupi tu. Baba, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwa ufupi, hakuna haja ya kusoma Biblia. Najua wote ni wataalamu. Amen. Usichukue nafasi. Nilichofurahi zaidi baba Memba kusimama mbele zenu wakubwa zangu. Haleluya. Amen. Lakini watu wengi hawajui siri ya mimi na Mwang'onda. Mwang'onda nimeanza naye darasa la kwanza. Haleluya. Watu huwa wanajadiliana, mbona unampenda Mwang'onda, hawajajua siri yake. Kama iko bahati, yuko dada yetu mwingine tulianza naye la kwanza, hebu simama. Niseme kwa ufupi, nitaka nichukue neno katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 13. Sitaki nisome. Neno lenyewe linahusiana na mambo ya upendo. Upendo. Amri ziko nyingi, nyingi. Lakini Yesu ameitaja kwamba hii ni namba moja. Haleluya. Mwang'onda amesema hii ni namba moja. Namba moja ina maana. Haleluya. Amen. Upendo. Upendo. Siri ya haya yote Mwang'onda ni upendo. Hakuna kingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanatemeke, mimi sio mgeni kwenu. Na wajua tunajifunza, tunaona, tunasimuliana. Wana Makoka, nataka niwaambie, ukiwa na upendo katika maisha yako na katika nafsi yako, huenda wewe umefanyika daraja tu la mtu apite pale, basi akienda mbele, basi nilichokifanya kitamkumbusha maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamkumbusha baba yake, anasema Baba, uwasamehe hawajui watendalo. Kwa sababu gani? Ni kazi ya mikono yetu hao watu. Upendo. Bwana akabariki maneno yake.
Asante mtumishi wa Mungu Mwalimu.
Kumbe ni askari wa Yesu kweli kweli. Baada la neno la ufunguzi, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu. Maana pasipo Mungu uwepo wetu ungekuwa haupo. Huyu aliachilia uzima na uhai kwetu, huyu nimshukuru sana Mungu. Lakini la pili, acha pamoja na maandalizi mengine ni washukuru wageni wetu. Maana hata Bwana Yesu aliwaalika wageni, lakini walisita kuja. Ijapokuwa alisema nimeandaa vinono. Kila mmoja akatoa uzuri wake. Wengine nimenunua ng'ombe naenda kuzijaribu. Wengine ndio alikuwa na oa mke. Mke ni wa thamani kumbe. Bwana Yesu atukuzwe. Mke na thamani wake. Nasema siwezi kuja, nimeoa mwanamke. Haleluya. Na ni kweli, kwa sababu tunagharamia. Mwanamke anagharamiwa. Kumbe ni wa thamani. Nasema siwezi kuja. Kwa hiyo niwashukuru wageni wetu wote kuja kujumuika nasi katika furaha hii. Sisi tunaita ni furaha. Bwana Yesu atukuzwe. Niwashukuru sana sana. Mngetoa uzuru, mna majukumu ya kwenu. Wengine mmeacha na ibada, lakini mmekuja kwetu mkasema tutalia na Wanatemeke. Hilo Bwana wabariki sana. La pili ni washukuru Wanatemeke. Niwashukuru sana kwa uaminifu wenu, kwa upendo wenu. Najua mambo mengine, lakini wamseme nani si yuko mbemba hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Hao watu hao wamefanya kazi kubwa, acha tu. Na mimi huwa najifunza mambo mengi. Bwana wabariki sana. Atakaye walipa ni Mungu peke yake. Mwang'onda hata walipa hata siku moja. Hata siku moja hatawalipa. Pia na kamati iliyotuweka vizuri. Niwashukuru sana wana kamati. Mambo mengi mmetubeba.